Recording in progress.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawakaribisha tena katika wakati mwingine tena ambapo tunaenda kujifunza kitabu chetu cha Ufunuo. Kama mnavyojua, wale ambao mmekuwa mkinifuatilia na wale mlio wageni, tumeanza na Ufunuo sura ya kwanza na sasa hivi tumefika sura ya 6. Ashukuriwe Mungu wetu anayetupa uzima na anayetupa kuendelea. Kitu kingine ambacho napenda ni kumshukuru Mungu kabla hatujaendelea, namshukuru Mungu kwa kutufikisha leo. Ni tarehe 1 mwezi wa 10, tunafika kwa neema. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana Yesu awabariki sana mnapoenda kuangalia mafundisho haya. Roho wa Mungu awafunike, awafundishe, awaongoze, sio tu kile ambacho mimi naenda kukiongea, lakini Roho wa Mungu aongee na nyinyi vile vile kwa kila mmoja sawasawa na mahitaji yake. Sasa kama nilivyosema, tunaenda kuanza kitabu cha Ufunuo sura ya 6, tunaenda kuendelea, lakini napenda vile vile kuwakumbusha, ukiweza share na watu wengine, subscribe, like, comment hii video. Bwana Yesu awabariki sana, karibuni tena. Kwa hiyo kama tulivyosema, kitabu cha Ufunuo kama mnavyojua Ufunuo umegawanyika kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 22, na palikuwa na mambo yaliyokuwepo, mambo ya wakati huo yaliyopo na ya sasa. Sasa tumekwisha pita ile habari ya mambo ya wakati huo yaliyopo tumeyamaliza. Sasa tunakuja mambo ambayo yatakuwepo baada ya kanisa kuondoka. Tumeangalia sura ya 4 na ya 5 katika wiki tatu zilizopita. Tumeona kwamba zile sura ya 4 ya 5 watakatifu wako mbinguni wakimwabudu Mungu. Leo tunaenda kuanza sura ya 6. Sura ya 6 tunaenda kuangalia sura ya 6 mpaka ya 9. Kitabu cha Ufunuo inaenda kutufundisha ile ngwe ya kwanza ya kipindi cha dhiki kuu. Kama tunavyojua dhiki kuu itakuwa ni miaka 7. Ngwe ya kwanza nayo itakuwa imegawanyika katika vipindi viwili. Kipindi cha kwanza cha miaka 3.5 na kipindi cha pili cha miaka 3.5. Haya mambo yote ya dhiki kuu yameandikwa sana sana kwa kirefu na mtumishi wa Mungu Danieli. Kwa hiyo first half of tribulation au kipindi cha kwanza cha dhiki kuu kitakuwa covered katika Ufunuo sura 6 mpaka ya 9. Then kuanzia ile sura ya 10 mpaka 15 tutakuwa tunazungumzia inaitwa mid tribulation, kipindi cha hapo katikati, mambo yatakayokuwepo hapo katikati miaka 3.5 itakapofika. And then tunaanza sura 16 mpaka 19, hii inaitwa Great Tribulation, ndio kile kipindi cha pili. Kwa hiyo hiki kipindi cha katikati pale ni middle, ni tutaenda kukizungumza huko mbele, lakini hivi ndivyo kipindi kitabu cha Ufunuo kilivyogawanyika. Haya yote lakini tukumbuke haya yote ni mambo ambayo yatatokea baada ya kanisa kuondoka. Sasa katika kipindi cha kwanza cha tribulation kutakuwa na mambo yafuatayo. Kwanza patakuwa na vita, njaa, matetemeko, kutakuwa na hukumu, patakuwa na watu 144,000 ambao Mungu atawatia mihuri. Hawa watu ni tunawaita ni remnant, ni mabaki. Na hawa wanatoka katika taifa la Israeli. Hawa kazi Mungu atakuwa na kazi nao, tutaona huko mbele. Lakini patakuwepo na watu wengi ambao wataokolewa kwa sababu injili itahubiriwa kwa wakati huo. Tutakuja kuona wakati injili inahubiriwa mambo gani yatatokea. Lakini vile vile kutakuwa na hekalu, hekalu lile la Bwana kule Israel litafunguliwa kwa watu kwenda kuabudu kule. Na hii inatokana na kwamba wakati dhiki kuu kabla haijaanza patatokea makubaliano kati ya taifa la Israeli na huyu mpinga Kristo. Naye atakubali lile kanisa tena lijengwe upya na watu waanze kuabudu pale, kumwabudu Mungu wa kweli. Lakini vile vile patatokea mashahidi wawili ambao watakuwa wanahubiri injili katika hiko kipindi. Hawa Mungu atawapa uwezo mkubwa sana, tutaenda kuona huko mbele. Lakini hii yote iko covered katika hii chapter 6 mpaka 9. Katika chapter 10 mpaka 15 tutaonyeshwa jinsi ambavyo mpinga Kristo atakufa, alafu mpinga Kristo huyo huyo atafufuka, kwa sababu lazima, ndio maana tunasema ni mpinga Kristo kwa sababu yeye anampinga Yesu, lakini mambo mengi anajaribu kumuiga Yesu. Kama Yesu vile alikufa na yeye atakufa, alafu atafufuka kama Yesu alivyofufuka. Alafu anasema mabaki ya, au ndo tunawaita remnant, watafichwa, Mungu atawaficha.
Alafu shetani katika hiki kipindi tutakuja kuona shetani atafungwa. Alafu tutaona mwisho wa kutoa dhabihu ndio utakapotokea katika hii miaka mitatu na nusu ya mwanzo. Yaani ikifika pale ukingoni mwa miaka mitatu na nusu, mpinga Kristo atakataza sasa watu kwenda kutoa dhabihu katika hekalu lile la Mungu kule Israeli. Katika hiki kipindi cha mwisho kutakuwa na abomination nyingi sana. Dunia yote itakuwa inamwabudu yule mnyama ambaye ndio mpinga Kristo. Yeye ndo atakuwa Mungu wa ulimwengu huu. Patatokea wafalme watatu ambao watauawa kama mtumishi wa Mungu Danieli alivyotabiri. Mashahidi wale wawili watauawa, alafu na wale watu 144,000 wale ambao Mungu aliwatia mihuri nao watakufa. Lakini katika last part ambayo kuanzia sura 16 mpaka 19 patakuwa na mabakuli ya hukumu ambayo tutaangalia. Tutaona kutakuwa na vita vya Armageddon, kutakuwa na mwisho wa kutiwa, yani wakati huu ndio watu sasa ni lazima upigwe muhuri. Patakuwa na vifo vya mashahidi wa Mungu, alafu patakuwa na alama ya mpinga Kristo. Kwa hiyo ambayo itakuwa ni lazima kwa kila mwanadamu kuipokea. Sasa nusu ya kwanza ya dhiki kuu iliandikwa na Danieli kama nilivyosema, na Danieli alivyoandika akawa ameambiwa kwamba seal. Ukisoma kitabu cha Danieli alivyopewa ujumbe na malaika, alivyomaliza kupewa aliambiwa andika alafu seal. Na tukienda kuangalia hichi kitabu kama tulivyoona wiki iliyopita, wiki ile nyingine sorry, ikatokea sauti kule mbinguni ikasema ni nani atakayeweza kukifungua? Kwa hiyo ni Yesu Kristo peke yake ndio ambaye ameweza kukifungua hiki kifungo. Sasa tunaenda kuanza hii Revelation sura ya 6 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Kwa hiyo cha muhimu kwanza katika, kabla tujaendelea, tujifunze kwamba katika hii mihuri ya hukumu, wakati Yesu akifungua zile seal, anafungua seal moja mpaka ya sita. Akifika seal ya sita, ile ya sita inakuwa kama, the best way ku describe ni kama nani, Russian dolls. Unafahamu wale nani, mmoja yuko ndani ya mwingine ndani ya mwingine. Kwa hiyo ikifika muhuri wa saba, akiufungua ule muhuri wa saba una vitu vingine saba. Akifika saba tena inafunguliwa na kwa saba. Utaona ninachokieleza, nitakuja kukieleza baadaye vizuri. Lakini hapa tunaangalia kwamba palikuwa na farasi mweupe. Na rangi nyeupe wote tunaijua ni rangi ambayo inaonyesha amani. Na sasa cha muhimu ni kujua nani huyu atakayempanda huyu farasi ambaye ndo anazungumzwa. Nikaona natazama farasi mweupe na yeye aliyempanda. Kwa hiyo aliyempanda ana uta, alafu akapewa taji na akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Kwa hiyo cha muhimu, we are interested in two things. Mojawapo ni kala ya huyo nani farasi, tumeambiwa ni nyeupe, kwa jua tunajua huyu atampanda farasi anakuja kwa amani, lakini ni nani? Biblia inatuambia katika kitabu cha Danieli 9 mstari wa 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenye kuharibu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anaharibu, lakini atakapokuja, kwa sababu atakuja kwa agano, na kama tunavyojua agano siku zote linakuwa na amani, atakuja kwa amani. Sasa ni nani? Kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 22 inasema, ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia mpinga Kristo, ndio ambaye atakuwa anapanda, atakuja kwa farasi mweupe kwa kuashiria kwamba amekuja kwa amani, atafanya agano na Israeli huko Mashariki ya Kati kote kutakuwa na amani.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 inasema, watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Kwa hiyo mpinga Kristo, kwanza nataka nieleze kuna vitu viwili, kuna roho ya mpinga Kristo na mpinga Kristo mwenyewe. Sasa hivi roho ya mpinga Kristo ndio ambayo inatawala ulimwengu, na hii imeanza toka mwisho wa dunia, wa ulimwengu ulivyoanza. Ulimwengu yani mwisho wa dunia ulianza, au tuseme nyakati za mwisho zilianza pale wakati ule wa siku ya Pentekoste. Kwa hiyo kuanzia wakati huo kuna roho ya mpinga Kristo imekuwepo ikifanya kazi. Na ndio maana unakuta kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo yanatokea. Hata wewe tu mwanadamu saa nyingine unakaa unasema, da, I say, huu ni mwisho wa ulimwengu, huu ni mwisho, kwa sababu kuna roho ambayo inatembea. Lakini atakuja mwenyewe, yani ambaye atauvaa mwili, atakuwa na hiyo roho na atauvaa mwili, atakuwa ni mwanadamu kama sisi, ambaye ndio huyo anaizungumza, ndio atakayempanda, atakuwa anapanda wa farasi. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 nasema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwapo duniani. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo ilishakuwepo duniani, isipokuwa mwenyewe bado hajaja. Yohana waraka wa pili wa Yohana sura ya 7 inasema, wapenzi, sorry, ni sura ya 4 mstari wa 7 inasema, wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mlionayo tangu mwanzo, na hii ndiyo amri ya zamani, ni neno lile mlilolisikia. Katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 3 unatuambia kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Mwisho hauji. Kwenye kitabu cha Kiingereza imesema mwisho hauji mpaka usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo sasa tumeshaona kwamba mpinga Kristo amezungumziwa katika vitabu vingi tu vya Biblia. Ndio huyo ambaye atakuwa amekuja amepanda farasi, lakini farasi wa kwanza atakuwa ni amani. Mstari wa 3 wa hiyo sura ya 6 unatuambia, na alipoifungua ile mihuri ya pili, huyu ni mwana-kondoo, Bwana Yesu ndo anafungua mihuri, hamna mwingine anaruhusiwa kufungua mihuri. Kwa anapofungua ule muhuri wa pili, alipofungua ule muhuri wa pili, inasema kwamba nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Kwa hiyo tunaona farasi wa kwanza alikuja na weupe, wa pili anakuja na wekundu. Wekundu tunajua ni damu. Kinachobadilika, anayebadilika ni rangi ya farasi, lakini mpangaji ni yule yule. Na tunaona mpangaji sasa hivi ni mpinga Kristo. Atakapopanda huyu farasi, umuhuri utakapofunguliwa, ataanza kuua watu. Yeye mwenyewe ataua watu na watu wenyewe watauana, kutakuwa na tetesi za vita, vita vitatambaa kila ulimwenguni pote. Sasa yule farasi mweupe yule tuliyemuona, tuliambiwa kwamba yule atapewa taji na hiyo nani ya vita. Hii inatuonyesha kwamba huyu kiongozi atakuwa ni kama ni kiongozi wa jeshi atakayeleta hofu ya vita. Ataleta hofu ya vita, lakini anakuja kama vile ana amani. Lakini atakapobadilisha farasi wake na kupanda farasi mwekundu, huu ndio utakuwa mwanzo wa tetesi za vita na umwagaji wa damu. Sio tu tetesi, yani patakuwa na vita vimesambaa ulimwenguni, sehemu mbalimbali patakuwa na vita na umwagaji wa damu. Mstari wa 5 unasema, na alipoifungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema njoo. Nikaona, natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mikononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadharau mafuta wala divai. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya screen yangu ni nyeusi, sikuweza kuweka farasi mweusi, lakini farasi mweusi tunajua nyeusi ni giza, jeusi inaashiria mauti.
Kwa hiyo huyu atakapokuja sasa, huyu muhuri wa tatu utakapofunguliwa, kitakachotokea ni njaa katika nchi. Unaambiwa kwa kipindi hicho, kutokana na huu mstari inatuambia kwamba kibaba cha ngano kwa nusu rupia. Hiyo nusu rupia watu waliofanya mahesabu yao wanasema ni sawasawa na dola 60 sasa hivi. Kwa hiyo na ni moja ya mkate, yani mkate loaf moja ya mkate, mkate mmoja kwa wakati huo, kwa sababu ya shida na njaa iliyotapakaa katika ulimwengu wote, itakuwa inauzwa makadirio kwamba ni kama dola 60, ambayo kwa Tanzania mkate mmoja ni kama 120,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani njaa itakapokuwa imetamalaki, kama mkate utakuwa ni kiasi hicho. Je, vitu vingine? Na wote tunajua mkate unaashiria, unawakilisha vyakula vingi tu. Baada ya hapo mstari wa 7 inasema, na alipoifungua mihuri ya nne nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Kwa hiyo hapa sasa ni mauti imepewa amri ya kupanda farasi ambaye ana rangi ya kijivu. Rangi ya kijivu nayo ni ya mauti kabisa. Kwa hiyo hawa wanasema wataua robo ya nchi, robo ya walio hai kwa wakati huo watakufa, nao watakufa kwa njaa. Unakumbuka kule nani tulipotoka kwenye muhuri wa tatu, kwa sababu yule mwekundu amesharuhusiwa, njaa itakuwa inaendelea katika nchi. Kwa hiyo wengi watakufa kwa njaa na upanga, kama vile ambao ule upanga alipewa farasi yule mwekundu. Kwa hiyo kuna ule farasi mwekundu sio kwamba wana stop, hawa wanaendelea. Yule mwekundu anaendelea kuua kwa upanga, yule wa mweusi anaendelea kuua kwa njaa, na huyu hapa ni mauti kabisa ndio kaingia, mpaka robo ya wote walioko na nani katika nchi watakufa, na wengine watakufa kwa tauni, yani magonjwa ya kuambukiza, na vile vile patakuwa na hayawani wa nchi. Kwa hiyo kiufupi hivi ndivyo itakavyokuwa. Hii mihuri kila utakapofunguliwa muhuri wa kwanza ni farasi mweupe. Huyu ni Antichrist mwenyewe anakuja kukonka dunia, kutawala ulimwengu. Alafu farasi mwekundu huyu ni huyo huyo mpinga Kristo, lakini ataleta njaa, ataleta nani, tetesi za vita na kumwaga damu. Sio tu tetesi za vita, ataleta vita na umwagaji wa damu. Alafu atakapokuja huyu mweusi ataleta inflation, vitu vitapanda bei, patakuwa na uchumi utaanguka kabisa. Kama watu tunaona sasa hivi uchumi umeanguka, hiki ni cha mtoto, uchumi utakuwa umecollapse kabisa, total collapse. Ndio maana unakuta mkate unaweza kuuzwa mpaka kwa 120,000. Alafu muhuri wa nne utakapopigwa ndio patatokea tena njaa, magonjwa kuambukiza, patatokea na vita na all sorts of things. Kwa wakati huu na hii yote ni sababu ya mpinga Kristo kuchukua power ulimwenguni. Ni maombi yangu kwamba mimi na wewe hatutakuwepo kuonja, au hata watoto wetu, wajukuu zetu, ndugu zetu wa karibu hawatakuwepo kuonja haya mambo, sio marahisi. Ufunuo 6 mstari wa 9 inasema, na alipoifungua muhuri ule wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutotuhukumu wala kuipatia haki damu yetu wao hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe. Wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe. Sorry. Wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe. Sorry, najaribu kuisogeza hii inanisumbua, sioni. One moment. Wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kwa hiyo muhuri wa tano utakapofunguliwa, tukumbuke katika hiki kipindi cha mpinga Kristo, kama tumesema, kutakuwa na Watu ambao watakuwa wanakufa, ambao walikufa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi. So hawa watu, muhuri wa tano utakapofunguliwa watakuwa wanamlilia Mungu, lakini Mungu anawaambia subirini. Mtawaji wamepewa nguo ndefu nyeupe, wanaambiwa wastarehe, bado muda mchache utafika ambapo Mungu atawapa adhabu wale ambao wamesababisha mauti yao. Kwa hiyo kwa ufupi, kama tumeona nani ya kwanza, muhuri wa kwanza farasi mweupe, muhuri wa pili farasi mwekundu, muhuri wa tatu farasi mweusi, muhuri wa nne farasi wa grey au tunasema kijivu, alafu muhuri wa tano ni ule wa wale ambao wamekufa katika Bwana, wamemwaga damu yao, wamekubali kufa kwa ajili ya Injili. Tunaendelea muhuri wa sita. Nami nikaona alipoifungua mihuri, one moment, sorry. Ehe, nami nikaona alipoifungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Kwa hiyo kwa ufupi, patatokea supernatural calamities ambazo hazijawahi kutokea toka ulimwengu umeanza, toka ile siku ya kwanza kwenye Genesis 1 Mungu alivyoumba ulimwengu. Haya mambo yatakuwa hayajawahi kutokea. Jua ambalo siku zote limekuwa likiangaza, unaambiwa litakuwa jeusi. Mwezi utakuwa kama damu, nyota zitaanguka. Na hata wataalamu nadhani sasa hivi kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya kisayansi utasikia kwamba wanasayansi wengi wanatabiri kwamba karibu sana tutaanza kuona kuanguka anguka kwa sayari hapa duniani na kuanguka kwa nyota. Kwa hiyo haya mambo sio tu kwamba yameandikwa ni biblical, hata scientifically wa sasa hivi ndio vitu wanavyohangaika kwamba itakapoanguka, kwa sababu nyota moja tu inaweza ikaifunika sehemu kubwa ya ulimwengu, na ambao ikianguka nyota moja watu wengi sana watakufa. Lakini kwa wakati huu tunaambiwa na nyota zitaanguka, hatujui ni ngapi zitakapoanguka, lakini yote hii itasababisha mauti kwa wengi, na hizi zote ndizo kwa sababu ya hii mihuri inapofunguliwa. Tunaita hii ni mihuri ya hukumu, kwa sababu kila muhuri sababu yake kubwa kufunguliwa ni kuwahukumu wa walimwengu ambao watakuwa wamebaki wakati huo, ambao wamemkataa Yesu. Ni maombi yangu kwamba hatutakuwepo wakati huo. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivi kama nilivyoonyesha. Kwa hiyo ni supernatural calamities ambazo zitatokea, ambazo hazijawahi kutokea toka kuumbwa kwa ulimwengu. Mstari wa 15 nasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo, kwa maana siku iliyokuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Inasikitisha sana kwamba kwa wakati huo hata watu ambao kwa sasa hivi tunaona wana nguvu, ni majemedari, wana uwezo, wana kila kitu, lakini huo wakati ukifika haitajalisha wewe ni nani na una nini. Hata hivi vitu tulivyo navyo, fikiria, wanakuambia ni majemedari, watu wenye nguvu na matajiri na wafalme, wanakimbia mapangoni. Hizi nyumba ambazo tunazijenga sasa hivi tunazivalue sana, vitu vyote ambavyo tunavivalue, siku hiyo hakutakuwepo chochote ambacho kitakuwa na thamani katika maisha yako. Thamani itakuwa ni uhai wako. Kwa hiyo unaona hawa wote wanakimbilia kwenye mapango kama wanyama, Kwenda kujificha huko, lakini wengine hawatafika hata huko mapangoni kwa sababu kuna manyota yatawaangukia, na hata huko mapangoni nako, je, lilo linyota likaanguka likadondoka kwenye hilo pango, hauwezi kutoka, hamna hewa, si unafia huko mapangoni. Kwa hiyo ni siku ya kutisha, ndio maana unawakuta wote wanasema kwamba hii ni siku ya kutisha, ni siku ya Bwana ambayo haijawahi kuwepo. Mungu wetu awatubariki, atusaidie, atuongoze, tusimame. Ni siku za mwisho na huu mwisho ukaribu sana. Mimi nakwambia, mimi nasikiliza, napenda sana kuwasikiliza hawa wanasayansi. Huwa saa nyingine nasikiliza nasema sema wenyewe hawataki kusema kwamba ni mambo ya Mungu, wanakuwa tu wanasema oh, sijui kuna kitu gani tumegundua mwaka fulani fulani. Na ndio maana kama sasa hivi unakuta katika policy zote za ulimwengu wote wana panic kwamba very soon chakula kitakuwa hakitoshi ulimwengu. Ni kwa sababu gani? Yule farasi tuliyemuona ambaye ataleta ukame na nini, wenyewe wanaona kisayansi au ni nguvu ya shetani inawasaidia kuona, lakini sasa hivi nani kubwa, ajenda kubwa ya ulimwengu ni kwamba tutafika mahali katika miaka sio zaidi ya 50 chakula kitakuwa hakitoshi tena duniani. Mungu atusaidie, na mimi najua kwa uhakika kabisa, nina uhakika hatuwezi kufika miaka 50 kabla Yesu hajaja. Mungu atusaidie sana, ninawapenda, endelea kusikiliza, share, subscribe, like. Bwana Yesu awe nanyi, muwe na wiki njema yenye mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Amen.